Kijua kwamba yuko ndugu yako Muislamu ana matatizo yoyote ya hali yoyote ya maradhi, nenda kamwombee dua hii. Na hii ni zawadi special kwa watu ambao wanauguza majumbani mwao. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min abdin ma min muslimin yaudu maridan fayaqulu, hakuna Muislamu yoyote atakwenda kumzuru mgonjwa akayasema maneno haya wakati wa kumzuru kwake, asalu llaha alazima rabbal arshi alazimi an yashfiyaka 7 marrat ma lam yahdhur ajalahu au ma lam yahdhur ajaluhu illa ufi. Ikiwa mtu yule wakati wake wa kufa bado ajali yake haijafika, ukimwombea dua hii mara 7 atapona. Ufi, yani atapoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuambia hii ni dua ya kuwaponya wagonjwa wetu, na sote tuna wagonjwa majumbani, asiye na hili ana lile, na sisi wenyewe pia ni wagonjwa, tujiombee dua hizi. Hizi dua ni muhimu sana, kwa sababu ma yabau bikum rabbi laula duaukum, Mwenyezi Mungu asingejali chochote kama si dua zenu. Dua ni ibada, adduau huwa alibada, adduau mukhu alibada. Waqala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Hizi zote zinaonyesha umuhimu wa kitu kinachoitwa dua. Kwa hiyo ukienda ukimwona mgonjwa wako, weka mkono wako pahala panapokuwa na maumivu yake, alafu muombee dua. Na dua za kumwombea mgonjwa ni nyingi. Allahumma shfihi anta shafi la shifa illa shifauk shifaan la yughadiru saqaman bismillah yarqik wallahu yashfik min kulli bala'in yudhik. Zote ni adhiya maathura ambazo unafika sio unakwenda kumuona mgonjwa unamtizama kuanzia mwanzo umeingia mpaka mwisho, alafu unaondoka zako bila kumwachia zawadi hizi. Au umeenda na bado unamtisha, unaumwa nini? Una malaria? Kama utafikisha siku 3 bahati yako, na uko mbele ya mgonjwa. Yaani kuna watu wengine sijui wanafikiria na fikra gani, yuko mbele ya mgonjwa na bado anamtisha, bwana, kama umepata maradhi hayo, mimi nakupa pole mapema mapema kabla hujaondoka duniani, kwa sababu wenzako wote niliowahi kusikia wamepata maradhi hayo walikuwa wanaondoka mmoja mmoja. Sasa unajua katika watu wanaotaka faraja ni wagonjwa, watu wanaohitaji huruma ni wagonjwa. Na ndio maana daktari anapokuwa mzuri, anafahamu kazi yake na miko yake, unapokwenda kwake tu, hata bila ya kukupima kwanza wala kukupa dawa, we utaona kama umeshapona kutokamana na laini lugha anayokupa na matumaini anayokupa na namna anavyokuhandle. Na hivyo ndivyo Waislamu walitakiwa wao, lakini sio kupeana, kutishana. Mtume anasema yassiru wala tuassiru wabashiru wala tunaffiru, wapeni watu habari njema, wafanyieni watu wepesi, msiwakimbize watu, msiwafukuze watu, hususan katika hii dini. Minkum almunaffirin, wapo miongoni mwenu wanaowakimbiza watu katika dini. Leo ulimwengu wa Kiislamu, kama hamjui ndugu zangu, kuna wimbi kubwa sana la ilhad. Lipo wimbi kubwa sana la watu kutoka katika dini, kutanasar au kwenda katika ilhad, kusema hakuna Mungu. Na natija nyingi wanachuoni wetu wamefanya observation, baadhi yake zinatokana na wale wale ad'iya ambao wamo ndani ya dini, wazungumzaji, maduati wanaotoa dawa na kuufanya Uislamu kama ni ngumu, ni dini ambayo haivumiliki, haibebeki, huwezi ukaishi ukiwa Muislamu. Wanakatisha watu tamaa, yani wanaizungumza dini sivyo walivyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mifano iko mingi. Unapokwenda unamuona ndugu yako anaumwa, ni sunna kwenda kumfanyia ziara na kumzuru. Hizi ni haki. Mtume anatuambia haqul muslim ala almuslim khamsun wa fi riwaya sit, haki sita anazo yule. Anapokupa salamu Muitikie, mrudishie raddu salam, ijabatu da'wa. Anapokualika nenda. Tashmitu latis, akipiga chafya akisema alhamdulillah, mwambie yarhamuka Allah. Iyadatu lmarid, anapokuwa mgonjwa kamkague, anapokufa mfuate jeneza lake. Wa idha stansahaka fansahahu. Sijui kama hizi haki sita kwanzia umeamka, ipi umeitekeleza? Raddu salam, kurudisha salamu, ijabatu da'wa, kuitikia mwito, tunakualika. Maadamu hakuna la haram katika mialiko, itikia. Usipofanya hivyo, faqad asaita Abal Qasim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man du'iya ila ursin au nahwi falyujib, anayeitwa harusini au pahala popote pengine aitikie, aende. Hii ni haki. Na ndugu yako Muislamu kama hajaja, na wewe usimfikirie vibaya. Dhunnu bilmu'minina khairan iltamisu liikhwanikum udhran. Nimemwalika Sheikh Nabat kwenye harusi ya mwanangu, kwenye nikaha ya mwanangu, lakini hajaja. Mi najua kwa sababu ananiona mimi maskini, ndio maana hata nikimwalika hataki kuja. Mama fulani nimemwalika leo nyumbani kwangu na wageni, aje anisaidie, hakuja. Angealikwa na mama fulani angeenda, kwa sababu yule anamuona ana uwezo, mimi sina. Yani hivyo vitu vipo sana katika jamii yetu, bila ya kumtafutia mwenzako udhur kwamba fulani nimemwambia lakini simuoni, itakuwa amepata sababu za ghafla, amekuwa mgonjwa, labda kuna tari yoyote, emergency imetokea, hala bainahu wa baina mawidina. Hii ni Muislamu anavyotakiwa awe, kama vile Mtume alivyouliza, mbona simuoni Ka'b ibn Malik wakati wametoka katika vita vya Tabuk. Bwana mmoja akasema, kibri tu kimemfanya asitoke na kujiona kwake. Lakini Muadh ibn Jabal akasema, wallahi la na'lamu fihi illa khairan, huyu ni mtu sisi tunamjua, hakuna baya lolote tunalolijua. Yani hawa wametufundisha Uislamu kama ingelikuwa implementation yake, yani tatbiki yake ni according kama walivyokuwa wametufundisha wao na Bwana Mtume, leo tungekuwa tunaishi vizuri sana. Ukiona mizozo yote ya Waislamu wao kwa wao, ahlul qibla moja wanazozana, ujue kuna khalal katika utekelezaji wa Uislamu wenyewe. Ujue kuna kosa pahala fulani, tunakwenda ndivyo sivyo Uislamu wetu bado. Amekuwa mgonjwa, kamzuru tena, muombee na dua. Na yeye mwenye kupata maradhi naye anajua Mungu ananionja. Anasema mmoja katika wenye hekima, almaradhu, maradhi haya tunayopata, asgharu risalatin, ni risala ndogo mno, ni barua, ni message kutoka kwa Allah, tu'limuka annaka dhaif. Message ya kuja kukujulisha wewe kwamba wewe ni mtu mmoja dhaifu sana binadamu. Kwa hiyo ndani yake usitakabar, ndani yake usijione, message hii usijipe, usidharau wengine. Yani kama tuna tasarraf na hizi ibtilaat ambazo Allah anatupa, tungetoka sisi ni watu wengine quality kabisa, kwa vile vile vitu ambavyo Allah anatuonja navyo. Basi ukishapata maradhi tu ukijua kwamba kwa nini Mungu amenipa maradhi haya kunishtua, ingelikuwa watu hawaumwi kabisa, ingekuwa hatari. Yaani we kutokea ulivyozaliwa na mamako hujui kuumwa, hujui njaa, hujui shida, hujui matatizo, ingekuwa tabu. Na haya maisha mara nyingine tunayoona mazuri ni kwa sababu ya shida ambazo tumepata kabla yake. Sahibi yangu ananipa sana msemo huu, anasema Warundi wa zamani walikuwa wakisema chakula sio tamu, njaa ndiyo tamu. Nikamuuliza fafanua kwa nini? Anasema na kama sio njaa, kile chakula unachokula usingekiona tamu. Unakiona tamu kwa sababu ulikuwa na njaa. Kwa hiyo sasa njaa ndio tamu au kile chakula? Bidalili kwamba ukishashiba ile ile pilau ile biriani iletwe nyingine, bwana unataka kuniua, unamwambia basi basi. Sasa kumbe sio chakula tamu, njaa ndio ilikuwa tamu. Hii misukosuko hii, Allah anasema idha ahabba Allahu qauman ibtalahu. Unaweza ukamwona mtu anaumwa, ana maradhi, ni mgonjwa, Lakini wewe uliye mzima ukamhurumia yule, kumbe wewe mzima ndo unahitaji kuhurumiwa, wewe ndo mgonjwa, yule wala si mgonjwa. Kwa jinsi alivyopokea na kusalim amri juu ya kile kitendo. Ndio yule bwana aliyemwona mtu kipofu ameparalyze, mgonjwa, kila aina maradhi, lakini alikuwa akisema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min khalqihi, namshukuru Allah ambaye ameniepusha na matatizo mengi aliyowapa waja wake. Hasa akimtizama ni kipofu, mguu imeparalyze, mikono imeparalyze, anamwambia wewe umeepushwa na matatizo gani? Mbona matatizo yote unayo wewe? Akasema a'tani lisanan dhakiran wa qalban shakiran wa badanan ala albalai sabiran. Allah amenipa moyo wenye kuvumilia na kusubiri na kumtambua, na ulimi wenye kumtaja kila wakati, na mwili wenye kuhimili misukosuko. Akasema kweli wewe si mgonjwa, mgonjwa mimi nisiyeyatambua hayo. Unaweza ukaona watu ukasema maskini maskini, kam min ghaniyin wa huwa faqir wa kam min faqir lakinahu ghani. Tajiri lakini ukamwona huyu sio tajiri, huyu ndo maskini wa kutupwa, lakini maskini, lakini kwa hali yake ukasema huyu bwana sio maskini, huyu ni tajiri. Na ndio maana mifano kama hiyo katika Qur'ani iko mingi, innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. Nyinyi mnazungumzia upofu, upofu ni wa nyoyo, sio wa macho. Unawezekana mtu ukawa unaona lakini huoni, lakini ikawa unaonekana kwamba huoni lakini ukawa unaona kwa basira. Ndio maana nikasema qulubu alawliya laha basair tara ma la yura linnadhirina wa ajnihatun tatiru bila rishin ila malakuti rabbil alamin. Sasa utasikia mtu ni kipofu lakini kahifadhi Qur'ani yote, wewe juzu amma tu imekushinda. Sasa wewe na yeye nani kipofu? Yeye ni mufti au ni mtu ni usuli, ni faqihi, ni alim, kasoma vipi wakati haoni? Kajitahidi mpaka kafikia hapa. Wewe pamoja na afya yako nzuri na mwili wako mzuri na fikira zako, lakini hujanufaisha ndugu zako kwa kitu chochote kingine. Kwa hiyo ndugu zangu, ulimwengu huu si ulimwengu mzuri sana. Kuna hasad, kuna hikdi, kuna sihri, kuna chuki aina mbalimbali, tena za majini na watu. Usiishi hivi hivi, unatakiwa uishi kwa kujikinga. Na hizi dua tulizosoma nyingi tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye alikuwa akitufundisha. Sasa Mtume yeye Allah amemwambia wallahu yasimuka minan nas, Allah atakukinga, lakini alikuwa hatoki mpaka kwa dua. Na wanasema wenyewe kana idha khafa nnas qala allahumma inna na'udhu bika min shururihim wa naj'aluka fi nuhurihim. Katika dua zake Mtume, allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Kwa nini Mtume anasoma dua? Anawachukua wajukuu zake, anasema uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Anawapa ruqya watoto wake. Kwa nini anasoma baada ya kuweka viganja vyake almuawidhatain, qul huwa Allah, qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu birabbin nas, alafu anapakaa anapangusa mwili wake mzima wote, anajikinga na shari. Ni muoga Mtume, anaogopa. Ni kutufundisha sisi kwamba kuna shari nyingi sana zinatunyemelea, shari za majini mbali na shari za binadamu wenzako. Kuna wenzako wakikuona nyumba yako umetia bati, wao wanaumwa, wanaugua mpaka anaanguka, anapoteza fahamu, anaenda kutiwa drip kwa sababu imekuwaje, mimi sikupenda yule afanye maendeleo kama yale. Umepata kazi, umepata mke, mtoto wako ameposwa, yeye anaharibikiwa huku anaumia katika roho yake. Kwa hivi vitu vyote hivi vitaondoka ikiwa utajipeleka katika insurance ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye atakukinga kutokamana na kila balaa. Zote hizi dawa yake ni dhikri. Maradhi ni dhikri, maradhi ya ndani na ya nje ni dhikri, maisha magumu ni dhikri. Ya hayyu ya qayyumu birahmatika astaghith ni dhikri ambazo ni zenye kuondoa makruh na kurubati zozote. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbul arshil karim, la ilaha illa Allah rabbus samawati wal ard, La ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshi al-azim, la ilaha illa Allah rabbus samawat wa rabbul ard wa rabbul arshi al-karim. Hii dua ukiwa na kero zozote, majekejeke yoyote, bughudha zozote, mazonge yoyote, isome, itaondoka. Na dua nyingine ni ayat katika Quran, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin, dua ya Dhunnun. Unapoiomba uko katika balaa, shida zozote, Allah subhanahu wa ta'ala anakufarij hami hiyo. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Mtu hajapata mtoto, ameoa ana miaka 10, 20, hajapata mtoto, aombe dua hiyo kama alivyoomba Nabii Zakaria, unapata riziki ya mtoto. Na mbali na kwamba ni thabitun uradi huu katika kitabu cha Allah, bali ni mujarrab. Kuna vitu vingine ni katika mujarrabat. Hii sio mujarrab tu, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wahi ameteremshiwa. Fanajainahu min alghammi wa kadhalika nunji almu'minin. Famadha tantadhir ayuha almuslim, unasubiri nini? Dhiki unazo, tabu unazo, maradhi unayo, matatizo unayo, lakini mbona hutaki kuomba? Silaha unazo, hutaki kuzitumia. Wakati unao unapotea bure. Na unawaambia hasa watu, bwana, naenda kupoteza wakati kidogo, wacha nikaue wakati kidogo. Alwaqtu kasaif ma lam taqta'hu qata'ak, wakati ni sawasawa na upanga, kama huja ukata utakukata wewe. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikiliza na kufuata, atujalie katika kumi hili la mwisho ni wale ambao watakaoingia katika utaqa minan nar, ni wale ambao watakaoingia katika msamaha wa Allah, ni wale ambao